Waimbaji ambao wanafanya vizuri sana hapa nyumbani Tanzania ni Jessica Honore Bm all the way from Dar es Salaam. Mambo vipi?
Yes, safi.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Tamasha la Pasaka leo limekuwaje kwako?
Limekuwa tamasha zuri sana na ninaamini limekuwa pia la kihistoria. Yes.
Okay, wimbo wako wa furaha ni bonge moja la song ambalo mimi na wengine nimewabariki sana.
Amen.
Ilikuwaje mazingira ya ule wimbo kwanza?
Aha, wimbo wa kwanza niliimba ni Yesu. Ilikuwa ni mazingira ya watu kusikiliza wimbo na kuweza kuumeza. Unajua kuna message zingine ni za kusikiliza na kuzimeza kutokana na message iliyoko mle ndani. Kwa hiyo it was a blessing kuona kwamba watu wanaipokea.
Okay.
Yes.
Mwaka huu umejipangaje Jess?
Mwaka huu nimejipanga vizuri sana sana kwa ajili tu ya kuzidi kubariki maisha ya watu kwa njia ya uimbaji na kutoka katika hatua niliyokuwa nyuma kwenda katika hatua nyingine.
Okay.
Yes.
Nini ambacho unakiona kinahitajika kwenye muziki wa Injili ili uweze kufika mbali zaidi?
Aha, kinachohitajika ni ubora, kuendelea kuboresha matamasha yetu. Yes, na tunaamini ya kwamba hata matamasha mengine yanayokuja ya Msama Promotion, tunaamini kwamba tunaenda kuingia katika level zile za live, kila kitu live, wanaoimba live, kila kitu kitakuwa ni live, na ninamwamini Mungu kwamba hata wale tuliokuwa tunadhani kwamba wana uwezo wa kuimbia tu playback watatushangaza pindi tutakapoanza kuingia katika concerts za live.
Okay.
Yes.
Hapa katikati kulikuwa kuna changamoto ya waimbaji kutokutaja jina la Yesu kwenye nyimbo zao.
Yes.
Lakini tumeona wewe unafanya hivyo. Hii ulipokutana na kitu kama hicho, wewe maoni yako ni yapi?
Unajua inategemea na maudhui ya nyimbo. Unaona? Lakini pia ninawaelewa kwa wale ambao wanafanya makusudi ya kuondoa jina la Yesu kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Lakini pia ninaelewa kwa wale ambao wanapata mafunuo maalum kwa ajili ya nyimbo fulani ambayo jina la Yesu alimo ndani yake. Lakini zinatofautishwa na nini? Zinatofautishwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kuna nyingine unaiona ni nyepesi kabisa, sio kwa sababu tu haina jina la Yesu, ni kwa sababu tu imetungwa katika flesh. Lakini mimi ninaamini yule aliyotunga nyimbo katika roho, hata iwe ina Yesu ndani yake au haina Yesu ndani yake, Yesu ataonekana kwa sababu imetungwa katika msingi wa Kristo. Yes.
Okay. Swali langu la mwisho Jessica, kutoka kwako. Tumeona kwamba waimbaji wengi wanafanya sasa hivi music, lakini watu mtaani wanasema ni kwamba nyimbo nyingi hazina uvuvio wa kimungu.
Yes.
Yani tunaimba tu kuwaburudisha watu then hazina yale mafuta.
Yes. Hazina yale mafuta.
Kwa nini unafikiri?
Yes, unajua kuna kipindi kinafika na sisi waimbaji tunakuwa tunajisahau, tunataka kukubalika. Yaani tunashindwa kuelewa kwamba ukianza kukubalika na Mungu kwanza, wanadamu ni rahisi sana kukukubali na kuweza kuendana na lile wingu ambalo Mungu anakupeleka nao. Lakini sisi tunaona kama vile Mungu anachelewa vile kutukubalisha kwa watu. Kwa hiyo tunataka tujiaminishe kwa watu kwanza, alafu ndo Mungu atuamini. Hiyo ni kanuni ambayo haipo katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni sisi ni kurudi magotini na kuanza kujua kwanza makusudi ya Mungu kutuita katika maeneo yetu. Unajua katika uimbaji kila mmoja kuna eneo ambalo Mungu amempatia specific kwa ajili ya kuwafikia watu fulani. Kila mmoja ajichunguze na kurudi katika eneo lake husika ambalo Mungu amempatia ili aweze kufanyika ile baraka ambayo Mungu alikusudia aitoe.
Kuna video mpya itafuata?
Yes, this week naamini Mungu akinisaidia ninaweza nikatoa video nyingine.
Inaitwaje?
Sijaitamka bado.
Tudokeze tu.
Inakuja hivi hivi karibuni. Nitaanza kuitangaza nadhani kuanzia Jumatatu hii.
Okay.
Yes.
Itakuwa ni collab ama mwenyewe umesimama?
Aha, itakuwa ni mimi mwenyewe, lakini kuna nyimbo ambazo zinafuatana nazo ambazo zitakuwa ni collab.
Yeah.
Kuna collab nyingine kubwa sana nitakuja kuitoa.
Okay.
Yes.
Bana, shukrani sana Jess.
Amina.
One love.
Amina.
Okay.